Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa MWAIPOPO TV, tumekutana tena mara nyingine na Sheikh Said Mwaipopo, mtaalam wa tiba kwa njia ya iman. Vipo vitu vingi ambavyo vimeainishwa kupitia dini, kupitia kitabu chetu kitukufu kabisa Quran. Kimeainisha masala mbalimbali ambayo mashekhi wetu hutufundisha kwa namna ya kujitibia na kuyaendea baadhi ya mambo yetu. Yapo maradhi ambayo sisi tunaamini yanatokana na Mwenyezi Mungu na kisha tiba zake zimeainishwa kupitia kitabu kitukufu kabisa cha Quran, na yapo maradhi ambayo yametokana na binadamu, tiba zake pia zimewekwa kupitia kitabu kitukufu cha Quran. Anasema ukitaka kitu chochote, maswali yoyote yale duniani, basi huwezi kukosa jibu lake kupitia Quran. Tunaye Sheikh Said Mwaipopo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Tuzungumzie tiba kwa njia ya imani, magonjwa kadha wa kadha ambayo yanapatikana kwa njia za imani, pia za kishirikina, njia za sihir, lakini tiba yake imeainishwa kwenye dini.
Nakushukuru ndugu mtangazaji. Ushirikina upo na una madhara, na tiba ipo ina faida. Kwa hiyo tiba, unajua mtu akisema mimi mganga, watu wangu wanafika sasa mimi mshirikina. Mganga ni tabibu anayetibu maradhi ya kishirikina na anayetibu maradhi ambayo si ya kishirikina, ni kama sehemu ya mtihani au yanatokana na vyakula, ikiwemo kisukari, ikiwemo pressure, ikiwemo vidonda vya tumbo, ikiwemo maradhi mbalimbali. Huyo ni tabibu. Na tiba zipo za kishirikina ambazo mtu anakuwa anaumwa maradhi yasiyotibika hospitalini, lakini tiba yake Mwenyezi Mungu ameielekeza. Hizo zote ni tiba inshallah, ndio tunazodili nazo sisi.
Maradhi gani ambayo tunaweza tukapata tiba zake, tukapata unafuu wake, ambayo imetokana pengine na mtindo wa maisha na nyingine imetokana na ushirikina na sihir na mambo kama haya?
Kwanza nizungumze kwa haraka. Maradhi ya kwanza tunaodili nao sisi kwanza ni sukari. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, sukari Mungu ametupa uwezo mkubwa wa kuishusha, na tuishushi, tunaenda kufumua kongosho yako ambayo inashindwa kusafisha sukari inayoingia kwenye damu. Hilo la kwanza. La pili, tunadili na pressure ambayo inatokana na kitu kinaitwa cholesterol, au pressure inayotokana na vyakula vibovu ambayo ni mafuta yenye uchafu ambao unakwenda kuziba mishipa yako ya damu, inayopisha damu, ndio maana ikaitwa high blood pressure. La tatu, baada ya kutibu hiyo, kwa sababu maradhi yote yanaharibu mpaka nguvu za kiume, na wale watu wanaofanya masturbation, vijana wengi wamefanya huo mchezo, nguvu zao zimefeli, mishipa yao imeathirika. Na nizungumze tena, nirudie tena, duniani hakuna dawa ya nguvu za kiume. Watanzania wenzangu, hebu muwe watu waelewa sana na muelewe, na hata Waafrika mlioko duniani, hakuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa nguvu za kiume, ila nguvu za kiume kukosa ni matukio ya ugonjwa. Mfano, ukiwa na kisukari, ukiwa na pressure, ukiwa na gauti, ukiwa na vidonda vya tumbo, ukiwa na tezi dume, haya ni maradhi yanafanya ukose nguvu za kiume, kwa sababu ni maradhi hatari. Sasa kwa bahati nzuri sisi tunakupatia hii dawa. Hii dawa ni ya kusafisha mwili. Ukisha kuwa na sukari brother, hata mwili wako unakuwa hauwezi kufanya kazi kama inavyotakikana. Mwili wako unakuwa umejaa uchafu. Ukiwa na pressure, mwili wako umejaa cholesterol. Tunakupa hii dawa kwenda kuflash mwili, sio kuhalisha, kupata choo kizuri chepesi. Na dawa hii sio chungu, ni tamu. Unakula kama asali kwa kutwa mara moja tu, unaenda kufanya kazi zako zingine. Na kama uko ofisini, we utatumia. Kama uko Ulaya, uko Marekani, uko Uingereza, kwa bahati nzuri sisi tutakutumia kwa DHL. Utatupigia simu kwa namba yetu inapita hapo chini, tutakupa maelekezo. Kama upo Tanzania, wala usiwe na wasiwasi, utatupigia simu, tutakutumia kwa uwezo wa Mungu. Hii ndio huduma yetu. Na huduma nyingine tutakupatia dawa sasa ya kukufanya uwe na hamu na hisia ya kufanya tendo la ndoa. Hiyo ni dawa. Uwe na hamu na hisia ya kufanya tendo la ndoa. Hiyo nayo dawa tutakupatia. Mwili wako unakuwa flexible, unaweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi kwamba msiwe na hofu. Jambo la tatu, kuna watu na maradhi ya kishetani ya kijini, tunawapatia mafuta haya, ni matukufu. Mafuta aina yake. Mtu mmoja akaniambia, "Sheikh, siwezi kununua dukani." Tembea maduka yote haya mafuta hapa huwezi kuyapata. Na kama nakwambia uongo, wewe tembea uone, mafuta haya hayatoki Tanzania. Kwa ukitaka kulazimisha utakuwa unajidanganya mawazo yako. Mafuta haya ni mafuta kiboko cha mtu mwenye tatizo la ushirikina, mtu majini, anakuwa analala, anaota anafanya tendo la ndoa, anaota anatishwa na wanyama wakali, Maumivu makali ya kichwa kisichopona, macho kutokuona mbali, kupunguza nuru ya macho, unafanya kazi upati pesa, ukipata pesa ikai, unakuwa na nuksi na mikosi na mabalaa mbalimbali. Kiboko yake ni mafuta haya, unakuwa mpaka asubuhi na usiku, na hayanuki mabwana, lakini ni kiboko cha jini na cha shetani na cha ushirikina. Na mtu yeyote anayetaka kujaribu mafuta haya kama ni mchawi, sisi tunamkaribisha, niambie tu Sheikh Mwaipopo, nipe hata chupa moja tu, moja tu aniombe, mimi nitampa, alafu atakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Kwa tiba tunazodili nazo ni hizo. Nataka niwahakikishie kwamba kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wangu, inshallah utapona. Nipigie simu na usiniulize Sheikh bei gani mafuta, sijakwambia bei. Nipigie simu unieleze tatizo lako kwanza, alafu ndio nitakwambia tatizo hilo utatumia hizi chupa 10 au chupa 3 au chupa 2.
Kwanza, kulingana na ukubwa wa tatizo.
Of course. Kwa hiyo gharama yake ni gharama kadhaa. Hii dawa niliyokushikia ni dawa moja nzuri sana sana sana. Uwe mwanamke uwe mwanaume, nipigie simu nitakueleza. Duniani DHL ipo, Tanzania mabasi yanafika kila mkoa. Kwa mtu asiwe na wasiwasi. Uwe Muislamu uwe Mkristo, wote watu, lakini ramli hatupigi, ushirikina hatuna. Sisi umri wetu bado tunahitaji maisha, hatuhitaji ushirikina, kwa sababu kufanya shiriki ni mgogoro ya baina ya wewe na Mwenyezi Mungu. Mimi nafikiri maneno madogo leo, lakini yawe yenye kueleweka na kufahamika. Msiwe na wasiwasi, Mungu yuko.
Sawa, kuna mtu anataka mawasiliano na namna ambavyo unapatikana.
Mawasiliano, mimi napatikana Dar es Salaam, niko Dar es Salaam Magomeni Mwembe Chai. Dar es Salaam Magomeni Mwembe Chai. Nambari yangu ni hiyo inayopita hapo ya Vodacom. Duniani kote natumia namba hii 0756 36 1906. Nipigie popote una matatizo hayo, hata kama sukari imekutafuna vibaya mno, hata kama pressure unashindwa hulali, hebu nipigie simu, mimi nitakusaidia. Nitakusafisha mwili na utapata dawa na utacheza mechi usiku, utapiga magoli mpaka golikipa atakuuliza umefanyia wapi mazoezi. Inshallah. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Tiba hizo kwa njia ya imani zinapatikana kwa Sheikh Mwaipopo. Nambari ya simu inapita hapo chini, basi unaweza ukawasiliana naye pia ukapata tiba ya maradhi ambayo yanakusumbua. Ni katika njia ya imani. Haya yote yameandikwa kupitia vitabu vitukufu kabisa vya Qur'an. Mwenyezi Mungu ameainisha maradhi pamoja na tiba zake. Naambia kwenye Qur'an hukosi kitu. Wewe ni imani tu, na inshallah kwa idhini yake unaweza ukapata kupona kabisa. Mimi naitwa Abdul Malik Mansur Salim, nikushukuru kwa muda wako na asante.